Haya, hodi mfalme tena kwa mara nyingine, mbele yako ni Abrahamani Katuma. Abrahamani Katuma huyu yuko mbele yako hapa. Madhumuni makubwa tunataka kuweza kuangazia katika upande wa tambiko lake la jana. Juzi tulifanya matambiko. Changamoto ilikuwa katika upande wa falme kuu, walishindwa kupokea kwa sababu ya vifaa havikutimia. Vipi leo? Je, watapokea na watakunjua nafsi yao? Kwa baba hawakuwa na shida na wala kwa mama hawakuwa na shida. Sasa tunataka kuweza kuona, je, katika upande wa falme kuu kwa leo watapokea? Utatupa majibu kupitia kuku huyu. Tuwe nia zako. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah. Allahu akbar. Sarakasi kwelikweli. Uwetela.
Zoezi la jana.
Zoezi la jana limegoma.
Nilimwambia lakini.
Limegoma kabisa.
Nakumbuka babu nilikwambia wewe mbona ulikuwa kazi yako ya
Yaani yeye anataka kumsikie.
Jana mimi niliona tu.
Nimekataa kabisa.
Anatuambia mkifanikisha kuvunja mavuno yapo.
Mavuno yako mengi.
Mama amekubali vizuri kabisa, hata baba. Lakini mkifanikisha kuua lile dude mavuno yapo. Haya, falme wale pale wamepokea, wale hao wapokea vizuri.
Eh.
Safi, kuna shida.
Serikalisha vitu vyao. Yaani ukiingia na alama zako zimekamilika zote. Hiyo hali lazima.
Jana bwana.
Baba mama wamepokea.
Na kweli hata usiku nimepambana, anakuja anapaa linampita kituo kule.
Umeiona falme yako babu? Nimepokea kule kulikopungukiwa alama za tambiko. Mama amekubali, baba huyu huko amekubali, vifungo hakuna, ila tunaambiwa ukilimaliza lile uchawi mafanikio yapo kwenye upande wa mavuno. Kwa hiyo imebaki hivi tu.
Kwanza lazima sasa.
Kwa sababu kamaliza vizuri kabisa.
Kamaliza vizuri. Kamaliza vizuri.
Kama kuna mstari leo babu wetu bado.
Tukimtafuta huku yuko vizuri kabisa. Hii hapa. Yuko vizuri kama alivyoanguka juzi. Kwa mama na kwa baba hawakuwa na shida.
Eh, Unaona bado imechachamaa hivyo hivyo.
Kule.
Tamaa sio tamaa.
Mm.
Ndio tumekubali. Nyota zile nyota nyota juzi.
Mm.
Yaani kama ingekuwa sio ule uchawi, ina maana mtoto wako kaanguka vizuri sana
Sana.
Eh, bila hilo tu.
Bana, huyu ni moshi.